Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar imefanya mkutano na wafanyabiashara, wazalishaji na wadau mbalimbali wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda ili kujadili changamoto pamoja na kutoa maoni kuhusu wizara hiyo. Mkutano huo umefanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil uliopo visiwani Zanzibar, na mgeni rasmi wa mkutano huo alikuwa Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban, na hapa anaeleza lengo kuu la kufanya mkutano huo.
Wadau wa Wizara ya Biashara, wafanyabiashara, wazalishaji, watoa huduma ambao mmetenga muda wenu asubuhi hii kuitikia wito wetu wa kuja kuzungumza nanyi. Na kama nilivyosema, ni kikao kazi. Ni kikao kazi kwa maana tunataka nyinyi wadau mnaopokea huduma kutoka taasisi na idara hizi mtuambie, mtushauri, mtupongeze pale tunapofanya vizuri, pale tunapokosea, pale ambapo tumejisahau, tupokee maoni yenu, na ndiyo kazi. Yale ambayo tunaweza kuyatatua kama alivyosema Mheshimiwa Rais, tutayatatua ndani ya wizara. Yale ambayo tunasema hili ni cross cutting, hili pamoja na kwamba liko ndani ya wizara lakini linahitaji pia wenzetu pia wa idara nyingine au wizara nyingine, hilo tunasema kwenye tunalichukua kisekta sasa, tutalipeleka kwenye kamati za biashara zile za kamati za baraza la biashara ambayo Wizara ya Biashara imo.
Pia Mheshimiwa Waziri aliwapa nafasi wadau waliohudhuria katika mkutano huo wa kutoa maoni na kuchangia mawazo na kuwasilisha changamoto zinazowakabili.
Katika sekta yetu sisi usafirishaji, ambayo ukiangalia ni kwamba ndio sekta inayoweza kuweka balance ya uchumi, na kama ukitazama trade deficit ni export against import. Sasa tulikuwa tuna mambo la kwanza, sina uhakika ni kwa kiasi gani sasa hivi tumeanza kuifanyia kazi ile Zanzibar Export Development Strategy, sababu naona kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yanataka uwekwe mkakati katika kukuza hii sekta ya export yenyewe. Nchi zozote duniani sekta mama ni export, import ni vitu vingine, lakini na export ndio sekta mama. Tukitizama Zanzibar, uchumi wetu unategemea sana mambo matatu, labda pengine moja ni utalii, tuachie wenyewe wenye utalii wanayo mambo yao kule labda, lakini kuna sekta ya karafuu na hii sekta ya mwani. Sasa cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi hatuna mpango mkakati wa maendeleo ya sekta ya mwani, yani Zanzibar Seaweed Development Strategy.
ZBS bado hakuna vile vifaa vya kutoshea, ili manake mbolea iweze kukidhi, basi iweze kujulikana potassium yake ni ngapi, nitrogen yake ni ngapi, ili hata ukienda kumuuzia mteja aweze kujua ananunua mbolea yenye usalama kiasi gani. Lakini bahati mbaya tulazimika tu Tanzania bara kwa ajili ya hivyo vipimo vya usahihi, kitu ambacho inakuwa ni gharama zaidi. Kwa tunaomba ZBS na washirika wengine basi waweze kuwa na vile vifaa vya kuweza kupima hiyo mbolea, ili ukienda kuwauzia hawa wateja waweze kuwa na uhakika na kwenda kuzalisha ile mazao ambayo yana afya.
Tulikaa tukapanga utaratibu wa maleseni kupitia BLRC, tukaandika na kila kitu, lakini hakuna kilichopungua mpaka hivi tunavyozungumza. Matozo, makodi yako chungu mzima bado. Nadhani tukishazungumza sisi huku kwenye level zetu, mkifika huko juu mnasema tukimuondoa manispaa atakula wapi? Tukimuondoa mionzi atakula wapi? Mnaachiana kula, alafu sisi huku tunaumia.
Baada ya wadau kuwasilisha maoni na changamoto zao, waziri alizijibu na kutolea ufafanuzi.
Mkurugenzi amesema hapa, yeye ni mmoja kati ya wakurugenzi nafikiri ndani ya SMZ anapokea simu nyingi na anajibu meseji nyingi sana kwa siku, and I can confirm that. Nafikiri pia yeye ndio mmoja mkurugenzi ambaye anatuandikia barua nyingi sana wizarani kuliko mkurugenzi mwingine yote. Sijui pale kama mna kituo cha call center. Nafikiri kwa ukubwa wa taasisi ya ZBS mnahitaji sasa kuestablish call center, kuwa na watendaji ambao they can give guidance, sio necessarily kila wakati wa kukucontact wewe mkurugenzi. Unaweza kuwa na watendaji ambao unaweka call center, wakatapiga simu kuuliza, kutafuta huduma, kuelekezwa utaratibu. Na utaratibu mnafahamu kwamba mnaenda kwenye kuweka mifumo ya online, harakisheni mumalize ili maombi yote haya yaende online. Lakini ili moja la kanuni, najua unafahamu mkurugenzi, nilisha kuita mara nyingi kukuambia hili la kanuni. Kama Utaratibu wetu Zanzibar, mtu ameleta kontena 20 za mchele au kontena 50 za mchele za futi 20, alafu tunachaji kila kontena kwa 200,000. Ina maana kwa kontena 50 huyu mtu atulipe milioni ngapi? Milioni 10, sio? Ndio maana hoja inakuja kwamba sasa hii itakuwa tozo au kodi. Na nafikiri it's obvious hoja, liharakisheni. Nafikiri uliniahidi muda huo, muda umeshapita, liharakisheni. Isifike mahali sasa kanuni ni zangu mie waziri, I'm just giving you kutekeleza ule utaratibu tu wa kawaida. Msifike mahali mkaja mkaambiwa waziri kashabadilisha hiyo kanuni na ishakuwa gazetted, nyie muifanyie kazi. Sitaki tufike huko. Mheshimiwa Rais siku zote anasema sheria, tusiwe watumwa wa sheria tulizozitunga wenyewe, tusiwe watumwa wa kanuni tulizozitunga wenyewe. Kama tumeshaona hii kanuni ni kikwazo, kama tushaona hii sheria ni kikwazo, tunaobadilisha sheria na kanuni ni sisi, hazijaja kutoka mbinguni. Si Kurani kwamba imekuja kutoka mbinguni ndo hatuwezi kubadilisha. Tumetunga sisi, tutaireview sisi, tutairevise sisi, tutaireenact sisi. Kwa hiyo iharakisheni na ili hii, na nafikiri ndio concern kubwa ya hawa wafanya wadau wako. Ukishaweka mifumo bado utaendelea kucollect a lot, kwa sababu hicho hicho kidogo kitakuwa kinapitia kwenye mifumo na una uhakika wa kukipata.
Serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi, miongoni mwa malengo yake ni kuimarisha sekta ya viwanda pamoja na biashara kwa lengo la kukuza uchumi wa nchi na taifa kwa ujumla. Hivyo, wafanyabiashara tuunge mkono juhudi za serikali kwa lengo la kuleta maendeleo kwa taifa letu. Mimi ni Nuru Bangi wa Alfatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.